Dr. Philip Isdor Mpango, naomba nitumie nafasi hii kukaribisha kwenye ujenzi wa airport ya hapa mkoa wa Kigoma. Ni sehemu ya miradi ambayo naendelea kuikagua kuona utekelezaji wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi unaenda vizuri. Tunaahidi kufika mwakani mwezi Disemba huu uwanja utakuwa umekamilika, kwa maana ya jengo la abiria pamoja na apron ambazo tunazijenga ikiwa ni upgrading na expansion ya uwanja wa airport Kigoma uwe wa kisasa, na technical details mtendaji mkuu wa TANROADS ataweza kuzieleza, lakini tuko tayari kwa maelekezo yako.
Pamoja na hayo, kutakuwa na eneo la tutajenga air traffic control tower, jengo la kuongozea ndege, lakini vile vile kutakuwa na well equipped meteorological center ambayo itakuwa inatoa taarifa za hali ya hewa wakati wa kuongoza ndege.
Kalinzi oye! Kalinzi oye! Nimepita kiwanja chetu cha ndege cha Kigoma, na sisi tunatamani kiwanja cha kisasa, sio kale kajengo kadogo kadogo, ili basi ndugu zetu wanaofanya biashara basi waanze kuona kiwanja kizuri nyumbani kwao, ndege ziweze kutua usiku, ziweze kutua mchana, lakini pia wakati wanasafiri waweze kukaa mahali pazuri. Pale litajengwa jengo kubwa la abiria la ghorofa. Kalinzi oye! Tunafanya yote haya ili lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kufungua mkoa wa Kigoma liweze kukamilika. Mheshimiwa Rais aliwaahidi kwamba nataka kuunganisha mikoa yote iwe imeungana. Sasa katika nchi yetu iko mikoa michache ambayo hatujaunganishwa na nchi na mikoa jirani. Kwa hiyo tuna barabara muhimu sana ambayo inatoka kule Kakonko ije mpaka Kigoma. Nina furaha kuwajulisha jamani, na sisi tumechoka vumbi, tunataka tusafiri tumevaa suti. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hilo inakwenda vizuri na amepewa maelekezo ya kutosha. Ikitakapofika mwezi wa tatu mwakani, hatutaki tena vumbi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, namsikia babangu Mheshimiwa Profesa Ndalichako, Mheshimiwa Vuma, barabara hii najua inawahusu, lakini habari iliyo njema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye network za barabara ambazo ulimuomba kuhakikisha katika kipindi chenu tunazikamilisha. Pia ipo hiyo barabara ya Kibaoni kwenda Kasulu ambayo mfadhili ambaye anajenga barabara ya Malagarasi Irunde kuja Uvinza, huyo huyo tutakapokamilisha mwezi Machi mwakani, basi mfadhili huyo huyo Mheshimiwa Rais amelizia ajenge barabara ya Kibaoni kwenda Kasulu. Mheshimiwa Rais Samia oye! Wana Muhira, Mheshimiwa Makamu wa Rais oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo hii pia umeangalia ujenzi wa airport ya Kigoma ya kisasa kabisa, na tumekuahidi tutashirikiana na Wizara ya Uchukuzi kufika mwakani Disemba mwakani airport ya Kigoma ya kisasa itakuwa imekamilika, ianze kutoa huduma kwa wana Kigoma pamoja na Watanzania. Kigoma oye! Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii ambayo tunaelekea Manyovu, nilihangaika kidogo wakati unasema nipate majibu sahihi, kumbe Mlamio na Manyovu ni hapo hapo. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuanzia Manyovu Kasulu kilomita 68.2, sasa hivi tumeshakamilisha kilomita 31 ambazo inaenda kuzikagua, zimekamilika kiwango cha lami. Kilomita 37 ambazo zimebaki kama ulivyotuelekeza kule Malagarasi Irunde Uvinza, wakati nakabidhi mwezi Machi, na zile kilomita 37 ambazo zimebaki tutakuwa tumezikabidhi ili Manyovu na Kasulu iwe ni kiwango cha lami. Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Ngoja kwanza, sioni wana ndugu zangu akifurahi. Mmesikia? Lakini mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tatu ukienda hivi unateleza, ukienda hivi mambo safi.